Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi mbele ya kuanza ibada yetu tunamkaribisha Pastor Sela kutufungulia ibada kwa maombi. Karibu.
Tuombe. Baba Mtakatifu, Mwenyezi Mungu wa zamani zote, tuko mbele ya macho yako, tunasema asante kwa kutupatia neema na baraka kufika siku ya leo. Mbele yote kwanza tusamee, tumeshaiba muda huu ni wa rehema, si Mungu wa hasira. Utakapohurumia ututakase, basi inakuwa muda wa kusema karibu. Tunaomba wale wa malaika wa mbinguni kushuka ukaribia mkutano wa leo. Baba, mkono wako wa kuume usituachilie. Utabariki msimamizi, mhubiri, utabariki huduma zote. Usimpe shetani nafasi. Tuanze na kama vile mwanzo na tumalize na kama vile omega. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Amen. Basi tunaanza katika mahubiri ya kwanza ya kutufungulia ibada zetu. Tutaimba nyimbo za wokovu. Tutaimba namba 143 na kisha utaenda 156. Simulisha kataa mtaijua kuituma. Twende sasa waimbaji. Heri halisi Yesu ni wangu,
yeye mchunga, mimi ni wake. Heri akili yote ni heri,
roho na moyo vimeokoka.
Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele, na nitamuona huko mbinguni.
Yesu ni wangu na mimi wake.
Nilijitoa kwa Bwana Yesu na nilipewa wokovu wake. Huko mbinguni kuna furaha
juu ya mtu aliyetubu.
Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele, na nitamuona huko mbinguni.
Yesu ni wangu na mimi wake.
Sasa
Naweza
kumsifu Yesu na roho yangu inafurahi. Mimi si kitu mbele ya Mungu,
bali ni heri namshukuru
Yesu. Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele, na nitamuona huko mbinguni.
Yesu ni wangu na mimi wake.
Yesu ni wimbo
na raha yangu,
nitamsifu hata milele, na nitamuona huko
mbinguni. Yesu ni wangu na mimi wake. Nimebatizwa
katika Roho, shangwe ya mbingu imo rohoni, moto moyoni, pia kinywani,
nashuhudia pendo la Mungu.
Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele, na nitamuona huko
145. Utajua kuituma? Karibu. Utaiweza? Twende 156. Waliaminio neno lake Mungu watapata nguvu kuwa washindaji.
Kwani Bwana Yesu
Alituahidi atathibitisha neno kwa ishara.
atathibitisha Shinda, shinda,
Nguvu ya kushinda. Shinda, shinda, shinda kila saa. Mungu
atatupa
nguvu ya kushinda.
kushinda.
Tumutii Yesu
Nasi
tutashinda.
tutashinda.
Kati vita kali
Tuwe na hodari,
Mungu ndiye nguvu
yetu ya
ajabu. Tuamini neno
na ishara
kubwa zitafuatana na waamini. Shinda, shinda, nguvu ya kushinda. Shinda, shinda, shinda kila saa. Mungu atatupa nguvu ya kushinda. Tumutii nasi tuta nguvu ya kupinga ila ya imani.
Yesu
Nguvu ya kupinga ila za shetani. Yesu alisema na ishara kubwa zitafuatana na waaminio. Shinda, shinda, nguvu ya kushinda. Shinda, shinda, shinda kila saa. Mungu atatupa nguvu ya kushinda. Yesu.
Nasi tutashinda.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tutaingia katika maombi ya msamaha na kuomba nguvu na kukemea. Karibu. Konga data, konga rema, konga na mwitu. Twakwivuga, twakugashanira, twakubariki kubisomeza byawe byose byomukola. Twe tuli banangora mabi, tumubesha, tumudeta ebitakwa nini imbere yawe Mungu. Gendera kungejerera bwenene no kumbe ikimana maarifa Mungu. Izina lyawe ligashanirwe kuwengo kayemere kushulikwa emisumari n'emishugi nokushulikwa matumu igulyo kuniokoa. Nakongo data kubenge uli wa lukogo paka kino kyanya ukiri wa lukogo. Ongejerere, kejerere ngabo yoshi, kejerere shengero lyoshi, kejerere abadata bamawe banyama Badata vyala boshi bamuyomba bamugaka ubakejerere. Twauno mutima mweru Mungu gumanuke gugende kunyorosha oshi hata gwasiribwisha ebikorokoro byazama mutima mweru gubizamule. Data gapongosho kamulyana mutima mweru gugalule hoshi hata gwetimisi mutima mweru gulete misi. Kongo data kubenge buzira mutima mweru dabyo tugakola nabyo twangagira twauno turongoze data tuyambike siriboze mbinguni. Data twagendere kukemea twakemea malwazi goshi kakutika galibu za bantu izi mbusi zekisigo twaziyokya nekibengesheshe kyomuliro. Data twakemea pepo ya magonjwa yote, korona tunamkemea Baba, tansio diabete tunateketeza kwa moto na kiberiti, naenda kuponda na kupondolola kwa jina la Yesu. Kila mfuyo yote tunafunga kwa jina la Yesu. Kila maprobleme zote zitokayo kwa shetani tunazikanyaga kwa jina la Yesu. Tunaenda kuponda na kupondorora kwa jina la Yesu. Kila madhaifu tunakomesha, kila michoko tunakomesha, kila baba zarau tunaponda kwa jina la Yesu. Tunasema asante kwa yote unatenda. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi bila kuponda muda wetu, namkaribisha muhusika kwa kuweza kukaribisha wageni. Karibu.
Amena.
Mgeni wetu ametusaidia. Hinga, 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 hinga. Tuwakaribishe kwa jina la Yesu. Tuwakaribishe kwa
Kwa jina la Yesu.
oh, karibu, karibu. Karibu, karibu. Haleluya.
Asante sana watumishi wa Mungu siku ya leo. Najua kwamba ni siku ya hatari kabisa, watu wana kibaridi na mchoko, lakini Mungu awabariki kwa kufika siku ya leo nyote kwa pamoja. Amen.
Amen.
Karibu kwa msika. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaenda kipindi kingine kifuatayo, ni kipindi cha ushuhuda wala shukurani. Najua tangu siku ya kwanza mpaka saizi Mungu anatutendea mengi. Wengi wanatembeza mamitokari kwenda na kule na kule, mapine na pomoke na faini, lakini Mungu anawalinda. Hasa leo ni kipindi chako kizuri kumtukuza Mungu na kumupa heshima yake. Karibu kwa mmoja mmoja, kwa sababu sikupata kikaratasi. Karibu kwa mwenye atashuhudia. Karibu. Karibu, karibu, karibu mshuhudie. Kuna kushuhudia? Bwana Yesu asifiwe. Ninajua mwenye katika Yesu akisikia tu kwa muziki kadogo utapita unamuona kichwa kinaanza kufanya. Jina la Bwana libarikiwe. Inaonekana sisi wote hatuko hapa leo, tunawaza wenye tuliacha kunyumba. Bwana Yesu atuhurumie. Basi mimi sitaacha kumshuhudia Mungu wangu kwa makuu ananitendea. Ninajua tangu nimefanya accident mpaka leo, ninajua Mungu yuko ananilinda na Mungu yuko ananikinga mingi. Tunapiganishwa, tunawindwa kama vile pongo, lakini Mungu anatanda hema juu yetu. Na ninashukuru Mungu kwa sababu ninapowaona nyote hapa nasikia roho yangu inafurahi. Na ninashukuru Mungu kwa sababu kila wakati mnaenda kazini mnakuya masaa 8 ya usiku, hamuoni kwenye mtapita, lakini Mungu anawafungulia njia mnafika. Hiyo ni shukurani kubwa kwa Mungu. Na ninashukuru Mungu tena kwa kuwezesha wa vijana wako wanatupigia ngoma, wanatupigia gitare, sente na wa manipulateur wa hivi vitu. Mungu awabariki. Na ninashukuru kwa nyumba hii tumepewa ya mzee Tresor. Mungu akuwa na mimina damu yako kuchunga hii nyumba. Jina la Bwana libarikiwe. Na Mwisho, ninashukuru kwa hizi siku zote tunapigwa na kikohozi na mafua, lakini kwa uwezo wa Mungu tunasimama mahali hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Ninashukuru kwa sababu Mungu amenipa kipenzi kizuri, kanipa watoto wazuri, kanipa na hiki kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamkaribisha Clementine kushukuru, kuomba Mungu kwa hii shukrani. Ngoja tushukuru. Karibu. Unaiacha juu. Tena nifanye. Huko ni rekodi. Misha.
Tunajaribu, tunajaribu.
Vita na mapigano, vita na mapigano kati yenu vyatoka wapi? Vita na mapigano kati yenu vyatoka wapi? Katika tamaa zenu mbaya ambazo zenu mbaya ambazo hupigana ndani yenu. Mwatamani kupata vitu lakini hamuvipati. Mwatamani kupata vitu lakini hamuvipati. Hamupati kwa ajili munaomba, mwaomba vibaya. Hamupati kwa ajili mwaomba vibaya. Mwatamani kupata vitu lakini hamuvipati. Mwatamani kupata vitu lakini hamuvipati. Hamupati kwa ajili mwaomba, mwaomba vibaya. Hamupati kwa ajili mwaomba vibaya. Bwana asifiwe. Imba na kishindo sauti inatokomea. Nasema asante, jina lake libarikiwe.
Karibu Clementine kwa kuomba Mungu kwa ajili ya shukrani na
Okay, God, I come before now to thank you for everything you've done for us, God. I come on out to pray for the blessings that you have given us throughout this week, God. I came on out to thank you for everything done for us, God. As you can see, the people that praised you during this time of confession, as you can say, God, I pray that you be with them. I pray that you protect them, God. Keep them safe, God. Keep them healthy, God. I pray that you be with us during this time of worship too, God. In Jesus' name I pray. Amen.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tupige kwanza makofi na vigelegele kwa yote naenda. Basi hii inakuwa ni muda mzuri wa kusikia mahubiri ya kwanza kupitia uimbaji. Karibu kwaya Angel kwa nyimbo kama tano, karibu. Na wengine Gestemani kama ni 20, karibu. Amen.
My hello. Ooh. Na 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 hey na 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 Hey.
Na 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 na.
Every move I make, I'm making you. You make me move, Jesus. Every step I take, I breathe in you. Every step I take, I take in you. You find my way, Jesus. Every breath I take, I breathe in you. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Every move I make, I'm making you. You make me move, Jesus. Every breath I take, I breathe in you. Every step I take, I take in you. You find my way, Jesus. Every step I take, I take in you. Waves of mercy, waves of grace. Everywhere I go, I see your face. Love has captured me. Oh my God, I love, I can't even. Na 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 na. Every move I make, I'm making you. You make me move, Jesus. Every breath I take, I breathe in you. Every step I take, I take in you. You are my way, Jesus. Every breath I take, I breathe in you. Waves of mercy, waves of grace. Everywhere I go, I see your face. Your love has captured me. Oh my God, I can't even. Na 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 na.
Barikiwe.
Amen.
Maisha yangu bila Yesu mimi si kitu.
Amena. Hey.
Maisha yangu bila Yesu mimi si kitu. Maisha yangu bila Yesu mimi si kitu. Maisha yangu bila Yesu mimi si kitu.
Amen.
Oh, ni taa yangu naye mwanga wa njia yangu. Neno lako ni taa yangu, naye mwanga wa njia yangu.
Kanisa la PCC
Neno lako ni taa yangu, naye mwanga wa njia yangu.
imba neno
Neno lako ni taa yangu, naye mwanga wa njia yangu.
unaposoma. Wachungaji neno,
Neno lako ni taa yangu, naye mwanga wa njia yangu.
Pastor Isa na wachungaji wengine neno neno,
Neno lako ni taa yangu, naye mwanga wa njia yangu.
haleluya. Oh, kanisa, mtegemee Bwana.
Neno lako ni taa yangu, naye mwanga wa njia yangu.
Imba nabii siku ya leo, mtumishi
Neno lako ni taa yangu, naye mwanga wa njia yangu.
unayemtegemea Bwana.
Neno lako ni taa yangu, naye mwanga wa njia yangu.
Brother Imani,
Neno lako ni taa yangu, naye mwanga wa njia yangu.
watumishi tuimbe
Neno lako ni taa yangu,
Nayo mwanga wa njia yangu.
neno neno,
Neno lako
ni taa yangu,
nayo mwanga wa njia yangu.
Komishele
Neno lako ni taa yangu, nayo mwanga wa njia yangu.
imba tena neno,
Neno lako ni taa yangu, nayo mwanga wa njia yangu.
watumishi tuimbe
Neno lako
ni taa yangu,
nayo mwanga wa njia yangu.
neno neno,
Neno lako ni taa yangu Baba.
naye mwanga wa njia yangu.
Yeah. Amen. Amen.
Amen. Jesus. Pigia Bwana makofi ya shangwe tena mahali ulipo. Haleluya.
Amen.
Anastahili sifa, anastahili sifa.
Aongozwaye na Roho wa Mungu, huyo ndiye mwana wa Mungu. Aongozwaye na Roho wa Mungu, huyo ndiye mwana wa Mungu. Sisi wa Pentekoste twastahili kuongozwa na Roho. Sisi wa Pentekoste twastahili kuongozwa na Roho. Roho wa Mungu akiwa ndani yetu, tutakuwa washindaji. Roho wa Mungu akiwa ndani yetu, tutakuwa washindaji. Tukiishi kwa Roho,
Hey.
kamwe tamaa za mwili.
Amena.
Tukiishi kwa Roho na kuenenda kwa Roho, wala tutatimiza
Hey.
kamwe tamaa za mwili.
Amena. Twende.
Roho wa Mungu ameondoka kwetu pasipo sisi kujua. Roho wa Mungu ameondoka kwetu pasipo sisi kujua. Kwa ajili ya mambo ya kuiga tumemwacha Roho. Tafuteni kwa bidii na kwa haki kumpendeza Mungu. Tafuteni kwa bidii na kwa haki kumpendeza Mungu. Tukiishi kwa Roho na kuenenda kwa Roho, wala tutatimiza kamwe tamaa za mwili. Tukiishi kwa Roho na kuenenda kwa Roho, wala tutatimiza kamwe tamaa za mwili. Tukiishi kwa Roho na kuenenda kwa Roho, wala tutatimiza kamwe tamaa za mwili. Tukiishi kwa Roho na kuenenda kwa Roho, wala tutatimiza
Amen. Twende. Hey.
kamwe tamaa za mwili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena, amena baimbaji msiende.
Asante sana.
Basi mwende. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliwaambia waende kwanza kwa jina la Yesu. Amen. Basi tunashukuru kwa uimbaji, ijapokuwa mjue ya kwamba kukataa kufanya repetition si mzuri mbele ya Mungu. Nimewapa nyimbo 22, mliimba kamoja na buwili tu. Hiyo ilikuwa ni mibaraka yenu kujaza, tungeshindia ni nyimbo tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tunaomba Mama David asimame tupatie chorus ya moto moto ili tutoe sadaka.
Saa inaenea, Baba tenda kazi. Saa inaenea, Baba tenda kazi. Utukaribie Baba, tunakuomba. Utukaribie Yesu, tunakuita.
Hata kumaabudu siache, muendelee na hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunamkaribisha Dando Wesa kuombea matoleo. Karibu. Amen. Tupige makofi na vigelegele kwanza. Watu wengi wanajua ya kwamba sadaka tu ni mpaka pesa tu. Hata nguo yako unaleta nguo ya mpya unatoa sadaka, ni sadaka. Hata kibido cha maji kikileta huku tutakibariki tu. Hata bungo naleta, hata kuni zote ni sadaka kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe kama hauna pesa, bido ya mai hautaikosa, ilete mzee atanawa hiyo usiku. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunakaribisha kikundi cha motomoto, karibu kwa sifa na maabudu, karibu.
Batabadilika.
Amen.
Usaina bene atamatenda kazi.
Inaene ya baba tenda kazi.
Inaenea Baba tenda kazi.
Baba tenda kazi. Baba tenda kazi.
Nami utaniona. All you have to do ni kumuita. Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu Baba yangu.
Baba, mimi ninakuabudu.
Baba,
Baba, mimi ninakuabudu.
mbele
Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu.
mikono,
Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
Baba yangu,
Baba, mimi ninakuabudu.
Baba yangu,
Baba, mimi ninakuabudu.
mbele
Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu.
mikono,
Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
Baba yangu,
Baba, mimi ninakuabudu.
Baba yangu,
Baba, mimi ninakuabudu.
mbele
Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu.
mikono,
Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono
Tunasema asante Jehova. Mikono mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mimi mikono mimi Baba yangu. Endelea kumwabudu, endelea kumwabudu. Shuka chini, nyenyekea, nenda mbele zake, umwabudu, kwa sababu yeye siyo mwanadamu. Yeye anastahili sifa, anastahili shukrani zetu. Kufika kwetu mahali hapa ni kwa sababu ya upendo wako. Mimi mikono ninainua, mimi ninakuabudu Baba yangu. Baba, ninakuabudu, ninakuabudu, ninakuabudu Jehova, ninakuabudu Yesu. El Shaddai, tunakuabudu, kimbilio letu tunakuabudu, mponyaji wetu tunakuabudu. Asante Baba, acha tukuabudu, acha tukuabudu, acha tukuabudu, acha tukuabudu Yesu. Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu Baba yangu. Baba, mimi ninakuabudu Jehova, ninakuabudu El Shaddai. Ninasema ni asante, ninasema ni asante Baba, sifa na utukufu hatukusi, ninakurudishia ni wewe, kwa sababu wewe ni kimbilio letu. Baba, asante kwa kuwa ulisema yote yamekwisha. Baba, sisi hatutaweza bila wewe. Baba, katika hii safari ya kwenda mbinguni, Jehova, sisi hatutaweza. Jehova, naomba utushike mkono Baba, tunakutenda dhambi kila itwayo leo, lakini wewe haujawahi kutuachilia. Baba, tunakuabudu. Baba, naendelea kukuabudu, naendelea kukuabudu Baba, naendelea kukuabudu wewe. Wewe ni kimbilio langu, wewe ni Jehova, wewe ni mwanzo na mwisho. Baba, wewe haujawahi kushindwa. Baba, naendelea kuona mkono wako katika maisha yako. Baba, ninakuabudu, nakuja mbele zako, ninakuabudu Baba, ninakuabudu Yesu, ninakuabudu Yesu, ninakuabudu Yesu. Baba, ninashuka chini Baba, ninanyenyekea, ninanyenyekea Baba, sistahili hata kulitaja jina lako Baba, sistahili hata kulitaja jina lako, lakini wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni Baba. Baba, wewe unaendelea kutubariki hata katika dhambi zetu Baba, haujatuachilia Baba. Naomba utusamehe, utuhurumie Baba, uendelee kutushika mkono Baba katika kazi yako, katika kazi yako Baba, usituachilie Baba. Baba, tunapenda kutenda mema, lakini mabaya yanatutangulia mbele. Baba, naomba utuhurumie. Jehova, utuhurumie Baba. Wewe ni Mungu, wewe ni baba yangu, wewe ni kimbilio langu, wewe ni mwanzo na mwisho. Asante kwa kuwa ulisema yote yamekwisha. Baba, mahali hapa nimesimama, acha nikutukuze, acha niliinue jina lako, acha niliinue jina lako Baba. Baba, isingekuwa ni wewe, mimi ningekuwa wapi? Isingekuwa ni wewe, sisi tungeitwa nani? Wewe ni baba yetu, wewe ni kimbilio letu, wewe haujawahi kushindwa. Asante Mungu, asante Baba, asante Kwa kuwa ukisema ndio, hakuna anayeweza kupinga Baba. Baba, endelea kusema ndio. Endelea kusema ndio katika maisha yetu. Endelea kusema ndio katika maisha ya wagonjwa. Baba, watoto wetu, Jehova, vijana wetu, wababa wetu, wamama wetu, Baba, nawaweka mikononi mwako. Baba, mikononi mwako wako safe. Baba, naomba uwatamie, utuwatamie Yesu. Baba, hii safari ya kwenda mbinguni, utushike mkono, unishike mkono. Baba, tunaanguka, tunajikwaa. Naomba uendelee kutushika mkono Baba, katika kazi yako Baba. Tunaweka upuuzi, tunaweka michezo, tunaweka masababu. Baba, naomba utuhurumie, utuhurumie Yesu, utuhurumie Baba, tukaifanye kazi yako Baba, tukaifanye kazi yako Yesu. Na ile siku tarumbeta ya kwanza itakapolia Yesu, tukawa wa kwanza kuisikia ile tarumbeta ya kwanza. Baba, kazi zetu zisife bure. Neno lako linasema heri mwisho kuliko mwanzo, heri mwisho Yesu. Baba, naomba utujalie mwisho mzuri, utujalie mwisho mzuri Baba. Wewe ni daktari wa madaktari, wewe ni kimbilio letu Baba. Ninakuonyesha wagonjwa, ninakuonyesha diabetes Baba, ninakuonyesha cancer, ninakuonyesha corona Baba, ninakuonyesha mafua, nakuonyesha Baba magonjwa yote Baba. Sema neno moja, sema neno moja, sema neno moja. Hata wale wagonjwa ambao wamelala vitandani mahospitalini, hata kwa Baba ulimwengu mzima, naomba ukawaguse, ukawaguse Yesu, ukawaguse Baba, ukawaguse Yesu. Wewe ni daktari wa madaktari, wewe haujawahi kushindwa Baba, wewe haujawahi kushindwa Yesu. Baba, pia wanafunzi Baba, neno lako linasema watoto wako tutakuwa ni vichwa na wala si mikia. Baba, tunaingia finals Yesu, tunaingia finals Yesu. Heri mwisho kuliko mwanzo, heri mwisho kuliko mwanzo. Baba, naomba ufungue milango iliyofungwa. Wewe haujawahi kushindwa. Baba, fungua milango iliyoshindwa. Asante Yesu, asante Baba, asante Yesu. Baba, naombea karama zote. Baba, naombea karama za uimbaji Baba, kupiga vyombo Baba, kutembeleana, kuchukuliana, kubebeana mizigo, kuombeana Baba, naomba ukatusaidie, ukatusaidie Yesu, ukatusaidie Baba, ukatusaidie Jehova. Baba, nakuonyesha uongozi wa kanisa hili Yesu. Baba, kanisa la PCC, wewe ulinijua hata kabla halijapangwa, wewe ulinijua Baba. Nakuonyesha viongozi wote Baba, nawaombea hekima, nawaombea hekima itokayo kwako Baba. Naomba wakaongoze kanisa hili Baba kwa haki na kweli Baba. Naomba ukatushike mkono, ukatushike mkono, ukatushike mkono Baba, na mchungaji ambaye atakwenda kutulisha neno mchana wa leo, namuweka mikononi mwako Baba, ukamguse. Yeye ni mwanadamu, amevaa mwili wa kibinadamu. Kwanza naona kumwombea msamaha, ukamsamehe, kisha atakapokwenda kunena neno, yeye akafungue tu mdomo, lakini maneno yote Jehova yakatoke ni kwako Baba. Na sisi tunakwenda kupokea neno Yesu, ikajae kwa wingi katika maisha yetu. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu, asante kwa kuwa wewe utakwenda kutenda.
Karibu Mwalimu Imani kuombea mhubiri. Karibu.
Tuombe.
Takatifu, takatifu, takatifu,
Asante Yesu. Ule Yesu si mahali pa kuinuka. Hakuna aliye kama wewe. Wewe ni Mungu mweza yote.
uliyekuweko, uliyeko, utakaye kuja.
Tazama muda huu Yesu, tunakuja kushukuru kwa yote. Tumeanza pamoja na wewe Yesu. Na tazama Yesu, umetusaidia, umekuwa pamoja nasi, umetusaidia katika vipindi vyote, umetusaidia, umekuwa pamoja nasi tukamshinda shetani.
Muumba wa mbingu yote, upokea utukufu, heshima, uweza.
Tazama sasa muda huu tunaendelea Tutakao kulishwa neno lako takatifu. Baba, neno hili lizame ndani yetu kama vile nanga izamavyo baharini. Baba, endelea kumubariki mtumishi wako. Tulitambua ya kwamba siku ya leo itakuwa atatulisha neno. Baba, atakayolinena yote itoke kwako. Yeye awe tu spika tu Yesu, endelea kumvika nguvu, mubariki, msaidie, asiongeze wala asipunguze. Na sisi ambao tutakaosikiliza Yesu, tuendelee kutii kwa makini kupitia jina lako Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen, amen. Karibu mtumishi wa Mungu na Mungu akubariki.
Haleluya! Mpige Bwana makofi ya shangwe tena mahali ulipo. Mpige Bwana makofi ya shangwe tena mahali ulipo. Mwambie Yesu unastahili sifa. Sijasikia makofi watumishi wa Mungu, sijasikia makofi bado. Sijasikia makofi bado watumishi wa Mungu. Napenda tunaposikia neno la Mungu lazima tukue tunasikia kabisa na kupiga makofi ili tusikie ujumbe mzuri wa Bwana. Najua kwamba leo ni siku ya hatari, mvua inanyesha, watu wamelala nyuma kwa masherehe, waimbaji kufika mapema imekuwa vigumu kwa sababu wamelala, wamejisahau. Lakini tunashukuru sana kwa sababu leo ni siku nzuri. Tupige makofi ya shangwe mzee wetu wa mwalimu wa kanisa, birthday yake. Tupige makofi ya shangwe tena. Happy birthday brother. Happy birthday. Mungu ambariki kabisa, anafanya kazi nzuri mtumishi wa Mungu. Ujue kuna vitu vya masomo na vitu vingine, lakini anapigana kazi ya Mungu. Ujue kama unafanya kazi ya Mungu vizuri, Mungu anakukumbukia pano, unafaidika mambo mengi kabisa. Kuna baadhi ya watu wengine wanafanya maajali, kuna baadhi ya watu wengine wanaenda wanatembea, wanaenda kwa maklabu fasi mbalimbali, lakini huko ndani ya kanisa Mungu anakusaidia na kulinda. Haleluya. Unapoangalia makazini kwetu tunaenda, watu ambao wanapata na makorona sana ni watu ambao wanaenda kwa maklabu, wanaenda fasi mbalimbali ya nje, wanatembea tembea, ndio ambao wanapata magonjwa kama hiyo sana. Lakini Mungu ndani ya Yesu, Mungu atakuponya, atakusaidia magonjwa yako. Piga makofi ya shangwe tena. Napenda mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa wananipatia kipindi kia siku ya leo. Ni kipindi kizuri cha kumshukuru Mungu na kumwabudu ama kumfungulia Mungu njia ama kumwambia, kwa sababu ni kipindi kizuri cha Christmas. Na mwezi ni mwezi wa hatari. Piga makofi ya shangwe tena. Ni mwezi wa hatari. Mwisho wa mwezi wa mwaka ni mwezi wa hatari. Watu wanapoteza pesa, watu wanakula sana, watu wanapigana na watu wanasafiri, watu wanapiga budget za hatari. Wanasahau mwaka unakuja. Januari ni mwaka wa shida ambao watu wanapigwa na crise na watu wanafukuzwa makazi sana. Piga makofi ya shangwe tena. Niona kwambia nyuma na Wamarekani wa mingi wanapiga mahesabu kipindi kama mwisho wa mwezi wana save pesa ya mwaka inakuja. Piga makofi ya shangwe tena. Kama hujachunga pesa ya mwaka inakuja, anza kuchunga sasa hivi. Usimalize tu kwenye Christmas na New Year. Kwa sababu unapomaliza mwezi wa kwanza wa pili itakuwa ni crise ya hatari. Piga makofi ya shangwe tena. Sijui mnanipata vizuri. Lakini katika neno ya Bwana uende nayo mpaka mwaka inayokuja. Napenda kumwambia mwenzako kwamba next year ni mwaka wa blessing. Mwaka ambao unakuja ni mwaka wa blessing, mwaka wa mibaraka. Napenda mama yangu angare, napenda mke wangu angare, napenda baba wangu angare, wadogo zangu wote wangare. Mwaka unakuja. Niliambia mke wangu leo nikamwambia kwamba next year I'll be millionaire. Piga makofi ya shangwe tena. Next year nitakuwa millionaire. Piga makofi ya shangwe tena. Kama wewe kama uko millionaire, mimi nitakuwa millionaire next year. Mpige Bwana makofi ya shangwe tena. Nitatembelea prode ya hatari, nitatembea juu kwa juu kwa sababu Yesu yuko pamoja na mimi. Oh Jesus. Sijui kama kadari unanipata vizuri. Ha? Piga makofi ya shangwe. Nilimwambia wakati nitoka Afrika nikafika Marekani, nikamwambia dadangu, utaniambia nitakuwa mweupe kama vile Barack Obama. Piga makofi ya shangwe tena. Nilikia niko hatari, piga makofi ya shangwe tena. Na Mungu akanisaidia. Mibaraka namna gani nisema? Nisema nitakuwa mtumikia Bwana kazi ya Mungu vizuri, nitameremeka mbele ya watu wengine. Piga makofi ya shangwe tena. Haleluya Yesu. Yesu ni mwema. Mara kwa mara napenda watumishi wa Mungu tunapofanya kazi ya Mungu, Mungu anapenda kazi tunafanya kwa sababu anamtumikia kwa roho moja. Na leo ni siku nzuri kwenye kipindi kizuri cha Christmas. Christmas ni Kiingereza, Noel ni Kifaransa. Mkiswahili ni nini? No, Mkiswahili? Ni Noel tu.
Kiswahili nayo tunaimba malugha zingine. Piga makofi ya shangwe tena. Na ndio maana leo tuna topic nzuri ambayo tunapata tuongelee. Napenda kwenye topic tusaidiane na tufurahi kabisa, kwa sababu ni furaha nzuri inakuja, kwa sababu tunataka kumpokea mwana mzuri. Unapokuwa na mimba, unapokuzaa ama unataka kufanya wedding. Najua brother Imani anataka kufanya wedding, akuwa anafurahi kabisa, anaongea na mtoto, anafurahi, anafurahi, anapiga makofi ya shangwe kwa sababu anajua wedding inakuja. Haleluya. Maana unapokuwa na kitu fulani kinakuja, unakuwa na furaha. Lakini ambao watu wanachukia sana ni exam. Piga makofi ya shangwe tena. Exam ikikuya, hata kama anakuambia ni babako atakupatia exam, unatetemeka. Hata ni mama yako ama ni kaka yako, unatetemeka kwa sababu ni exam. Ni kitu ambacho kinakuja ambao fani ya ujue au utarajia. Unaweza kusoma na unasoma utarajie. Lakini unamtegemea Mungu kwa mwokozi wa maisha yako. Vyote vinafanya nini? Vinawezekana. Mpigie Bwana makofi ya shangwe tena mahali ulipo. Na leo tuna furaha kabisa. Last week mtumishi wa Mungu alitupatia ujumbe mzuri, alisema kwamba kwa namna watabiri walitabiri kwa nini? Kwa ajili ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Na walipotabiri, walitabiri miaka na miaka, miaka na miaka imepita. Haleluya. Siku ya leo watu wanakuwa ni miaka wakiishi sana miaka 80, 70, lakini wa mingi wanakufa miaka 60, 50. Haleluya. Ndio ambao wanafariki. Lakini unapokuwa na neema sana 90, 80, hiyo inakuwa ni neema sana. Sasa watabiri hao walitabiri kuzaliwa kwa Yesu Kristo miaka iliyopita zaidi, miaka mbali ilipita, miaka 70, 700, mia ngapi imepita mpaka Yesu akiwa kuzaliwa. Na leo tunapenda tuangalie maishara gani ilifanyika ama tendo gani ilifanyika kabla ya Yesu kuzaliwa. Ninaposema maishara mkiswahili nasema is like signs, right? Piga makofi ya shangwe. Sio vile watumishi wa Mungu. Ni kama vile sign, kama vile ni dalili fulani. Haleluya. Kama vile wanatuambia kwamba tuko kwenye dalili ya mwisho wa dunia. Tuko kwenye dalili ya Yesu Kristo kuja. Piga makofi ya shangwe tena. Dalili zinakuja za future, lakini sasa hivi napenda niwaambie dalili ambazo zimetokea kabla ya Yesu Kristo afanye nini? Azaliwe. Mpige Bwana makofi ya shangwe tena. Sijui kama mnanipata vizuri. Tuko pamoja? Hii dalili ambayo napenda nikwambie siku ya leo ni dalili ambayo itakupatia mwanga mzuri ujue ni namna gani Yesu Kristo amezaliwa ili kuokoa wewe. Haleluya. Kuna baadhi ya kufundisha na kuhubiri ni tofauti. Kuna unapokuwa na hubiri napatia maneno na kuwamwagia maneno ambayo kwa pana wapatia, lakini kufundisha napenda niulize kwa swali naona unanijibia vile vile. Haleluya. Ndio gisi vitu vinaenda kushindiana hiyo. Na leo nasema kwamba tema yetu ya siku ya leo, sura ya neno ya siku ya leo nasema kwamba maisha ambazo zimefanyika kabla ya Yesu hajazaliwa baada ya miaka 700 ama 900 kushuka. Hiyo ni miaka ambayo imepita zaidi sana. 900 years ago. Ago. Ni wakati ambao Yesu Kristo amezaliwa, ilikuwa ni miaka ya zamani zaidi. Watabiri walitabiri, mtumishi wa Mungu alituambia gisi wa Isaya wanani wametabiri kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Isaya 9:6 anatuambia kwamba ni mfalme mzuri. Mika anatuambia, mzee Balaamu akatuambia, hao wote ilikuwa ni utabiri, mjumbe mzuri wa kusanya nini? Ilikuwa ni dalili zinaonyesha kwamba Yesu Kristo atafanya nini? Atazaliwa. Piga makofi ya shangwe tena. Sijui mnanipata vizuri watumishi wa Mungu. Je, na wewe unaona dalili iko pale ya mwaka mpya unakuja, eh? Si dalili inakuja. Ushaona sign ya mwaka mpya. Umeona kama unakuwa na vitu fulani kadri utapata uta graduate mwaka unakuja. Eh? Hiyo hapo. Piga makofi ya shangwe tena. Tunapenda watu wako na ile dalili, ujue kama nitaenda mwaka nakuja nitafanyikiwa. Dada yangu Clementine atakuwa doctor. Ha, piga makofi ya shangwe tena. Oh, Mungu ni mwema sana. Tutaanza na story ya mzuri. Najua kwamba kuna vitu ambavyo nitaenda kuongelea siku ya leo. Ni vitu vizuri. Dalili ya kwanza ambayo ilifanyika kabla ya Yesu Kristo kuzaliwa ilikuwa ni habari nzuri. Tuangalie kitabu cha Luka 1:7 tusikie neno la Mungu inasema nini. Haleluya wapendwa wa Mungu. Luke chapter 1:7. Karibu ambaye ishakuwa tayari tusomee kitabu cha Luka sura 1:7 tusikie kitabu ama Biblia hii inatuambia nini siku ya leo.
Nao walikuwa hawana mtoto,
Nao walikuwa hawana mtoto,
maana Elisabeti alikuwa tasa,
maana Elizabeth alikuwa ni tasa, na watu wawili walikuwa na umri wa miaka mingi zaidi, kwa sababu unapokuwa na ushakuwa mtu mkubwa haupati mtoto.
na wote wawili ni wazee sana.
Piga makofi ya shangwe tena. Lakini Mungu ni Mungu mwenye miujiza, anafanya miajabu pale ambapo wewe mwanadamu hauwezi kuweza. Mungu anafanya miujiza. Piga makofi ya shangwe tena. Tunasikia kabla ya Yesu Kristo kuzaliwa, huyo Elizabeth alikuwa ni tasa, na bwana yake alikuwa ni Zakaria, alikuwa ni baba wa amani, alimfanyia Mungu vizuri kazi, alikuwa ana imani kwamba one day, one day, siku moja atabeba mtoto mkononi, akimwabudu, akimfurahi, akimuita David come on, akimuita Tresor come on, kama vile mzee ananiita Tresor come on, ana furaha anakuwa na mtoto. Inakuwa ni shida sana kama una mtoto, ana mtu ambaye ataita ndani ya maisha yako. Lakini leo napenda kuambia mtumishi wa Mungu, unapoita Yesu iko pale kwa ajili yako. Yesu anahitaji mahitaji yako. Yesu anahitaji umuite usiku na mchana. Mpige Bwana makofi ya shangwe tena. Haleluya Yesu. Sijui kama mnampata vizuri watumishi wa Mungu. Yesu anahitaji mumuite. Kwa nini tunasema kwamba tasa ama na mtoto? Umuite Yesu, ni mtoto, atazaliwa ndani ya maisha yako siku ya leo. Mpige Bwana makofi ya shangwe tena. Napenda mnifuate vizuri siku ya leo. Leo ni siku ya furaha kabisa. Leo ni siku kabisa nasikia kama miracle spirit of God anashuka ndani ya maisha yangu akinibariki katika neno nzuri ya siku ya leo. Haleluya Yesu. Oh Yesu. Tunasikia alikuwa ana mtoto, akienda hekaluni akiomba usiku na mchana, akimlilia Bwana mpatie mtoto. Lakini Mungu alimwangalia. Labda na uko pale mara kwa mara unalilia kitu fulani Mungu hajakupatia. Ujue kwamba Mungu hajafika kwenye kipindi. Anaangalia kama unamtumikia Mungu kwa haki na kweli. Anaangalia matendo yako ni namna gani. Anaona nikikupatia Tresor 1 million utaifanyisha nini Tresor? Labda utachanganyikiwa, utaingia tena kanisani. Nikikupatia Tresor 10 billion atafanya nini sasa hivi? Mungu anakamata ile pesa zangu anazikeep kidogo. Anasema nitakupatia next year. Mwaka ambao unakuja utakuwa ni mwaka wa mibaraka Tresor. Nitakupatia ile 1 million hiyo mwaka. Lakini sasa hivi usikuiti. Fanya kazi yangu vizuri. Lakini leo napenda nikwambie mtumishi wa Mungu, fanya kazi ya Mungu vizuri na utabarikiwa. Oh Jesus. Sema kama una receive blessing. Piga kama una receive blessing ya God. Mwambie Yesu yuko pale. Hallelujah Yesu. Napenda nikwambie Mungu anapenda. Mungu anaona maisha yako ndo besa. Mungu anaona maisha yako dad matumaini. Mungu anaona maisha ya kila mmoja siku ya leo. Mama Sela, Mungu anakuona. Mungu anawaona nyinyi wote. Atawa bless. Mungu atawa bless maisha yetu. Msikate tamaa maisha. Mtumishi wa Mungu akata tamaa. Alienda hekaluni usiku na mchana akilia, akililia Bwana amubariki mtoto. Mungu alisikia maombi yake. Mungu alimsikia maombi yake, akamjia. Hiyo ilikuwa ni ishara ya kwanza. Mzee amepata nini? Amefanikiwa mahitaji yake. Na wewe uko pale utapata masaini fulani. Unapoangalia sign zinakuja, ama utakuwa unaona hiyo dalili zinakuja, ama hiyo maishara zinakuja, utasema Mungu amefanya namna gani? Mungu atakufungulia njia nzuri na utafanyikiwa, mtumishi wa Mungu. Usikate tamaa ya kusema kwamba sitaimba ama sitafanya nini. Uangalie mara kwa mara watumishi wa mingi, mnapokania kitu akiende vizuri, si kwamba ukanie kile kitu kinatoka vizuri, kwa sababu Mungu anapenda kutumikisha kama vile anavyopenda kutumikisha. Hapana huyu mwanadamu kutumikia Mungu kama vile unavyopenda wewe, bali umwambie Mungu akutumikishe, kwa sababu wewe ni chombo cha Nuhu, kama ni chombo tu bure ambao unamtumikia Mungu. Mungu anapenda kutumikia kile chombo chako. Mpige Bwana makofi ya shangwe tena. Kadari siku hizi anapiga chombo vizuri, Mungu amependa kutumia mtoto. Piga makofi ya shangwe tena. Mungu anapenda kutumia. Receive your blessing. Receive it. Piga makofi ya shangwe tena. Tunasikia, tusome kitabu wengine Mathayo 1:18-9. Tusikie ni blessing gani, sign gani ambayo ilitokea kabla ya mtumishi wa Mungu kuzaliwa. Twende mtumishi wa Mungu. Twende. Matthew chapter 1 18 to 19. Mathayo chapitre 1 verset 18 19. Twende Mathayo. Hallelujah.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Kuzaliwa kwake Yesu kulikuwa hivi.
Mariamu mama yake
Tusikilizane watumishi wa Mungu. Hiyo ni dalili ama ni ishara ambayo imetokea tena. Twende mtumishi wa Mungu.
ameposwa na Yusufu
Mama yake ama Mariamu, mama yake Yesu, alikuwa akiposwa na Yusufu.
kabla hawajakaribiana,
Kabla hawajakabiliana ama hawajakuwa pamoja, imani na rehema hawajakuwa pamoja, ama Tresor na Selena hawajakuwa pamoja, palikuwa dalili fulani, kulikuwa sign fulani pale between.
alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Chunga nikuambie mtumishi wa Mungu, acha nikuambie mtumishi wa Mungu, leo ni siku nzuri, napenda nikuambie mtumishi wa Mungu ni kwamba unapoenda kutongoza mwanamke unamkutana na mimba, ndugu yangu nakuambia mwanamke atasema oh, huyo sio mwanamke, utakimbia. Lakini hiyo ni ishara za Mungu alionyesha pale. Tuambie pale mtumishi wa Mungu, tusomee pale baba, tusomee pale mama. Oh Jesus, tuendelee. Tuendelee, tuendelee, tuendelee. Haleluya.
Naye Yusufu mumewe, kwa vile alikuwa mtu wa haki,
Naye Yusufu vile alikuwa mtu mwenye haki, asitake kumwaibisha mwanamke mzuri, aliazibu kumwacha ama alipenda kumwacha kwenye siri.
asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri.
Siku hizi wanaume wanapenda kuacha ili wakaibishe dunia nzima ijue, lakini mwanaume huyu Yusufu alipenda mwache kwa siri, watu wasijue. Leo napenda nikwambie mtumishi wa Mungu, kama unafanya kazi ya Mungu kwa njia ya mbele, usipende kuaibisha kazi ya Mungu, bali kaa, kama unashindwa ikaa chini kidogo, upige magoti ili mwambie Baba, nimefanya nini siku ya leo? Yusufu alipenda mwache mtumishi wa Mungu, lakini kwa sababu ni ishara ambayo Mungu aliandaa, alifanya nini? Alibarikiwa na kashindwa. Mpangilio ya shetani ilikuwa apende aache mtumishi wa Mungu, lakini ameshindwa. Napenda nikwambie siku ya leo mtumishi wa Mungu, labda kuna vitu fulani ambavyo unatarajia ndani ya maisha yako ambavyo unapenda kuacha kutufanyia kazi ya Mungu. Unasema kwamba mimi nishachoka kufanya ibada ya Mungu, nishachoka kuona kuingia kanisani kila siku, napenda nikaa nyumbani kwa naangalia ma TV, ama nilikuwa nafanya kazi yangu kila Monday to Sunday, na kuambia zile pesa utapata, mtumishi wa Mungu, hakuna kitu kitakupelekea maisha, hakuna kwa utaenda kwenye zile pesa. Lakini unapofanya kazi ya Mungu unaandikisha milele na milele. Unamwambia Baba, atakwambia siku moja njoo hapa mwanangu Tresor, umefanya kazi nzuri, na Mungu atakubariki. Mpige Bwana makofi ya shangwe tena. Na kuambia alipenda mwache kwa siri. Hiyo ni dalili ya pili ambayo imeonyesha ni siri gani ama namna gani Yesu atazaliwa. Kuna vitu ambavyo vingi vimetokea, kuna watu wa vitu vingi vilitokea. Wana wa Misri wametoka utumwani wakaenda Kanani. Hizo ni maishara ambazo zilitokea, kwa sababu alisema kwamba nitawatoa wana wangu kwenye ushida mbalimbali, nitawapeleka kwenye nchi nzuri ya maziwa na asali. Hiyo ilikuwa ni maishara nzuri ambazo zilitokea. Unapoangalia tena, kuna mwanzo kule ambao watumishi wa Mungu walifanya vitu mbalimbali, waiona watu wengine walipigiwa vitu mbalimbali vipigana, lakini hizo zilikuwa ni sign inayosema kwamba wahubiri wa Mungu walihubiri wakisema kwamba Mwana wa Adamu atashuka kutuokoa siku moja, na siku hiyo itafika na mtaitambua. Ndio siku kama hii, wakati ya Krismasi ama Noeli. Pigia Bwana makofi ya shangwe tena mahali ulipo. Pigia Bwana makofi ya shangwe mahali ulipo. Haleluya. Hiyo ni ishara nyingine ambayo, ishara ya kwanza, mwana Elizabeth ama Zakaria na mume wake walikuwa wana mtoto. Mungu akawapatia, akawafunulia. Hiyo ni ishara ya kwanza. Ya pili, Yusufu alikuwa anapenda amwache mke wake kwa siri, lakini Mungu akamtokea tena kwenye usingizi akamwambia usimwache mke wako, kwa sababu mimba aliyo nayo ni ya uwezo wa Roho Mtakatifu, naye atamzaa mtoto, naye atamuita jina lake nani? Emanueli. Maana nani? Piga makofi ya shangwe tena. Na nyingine ni ishara nyingine ambayo malaika sasa imemtokea mwenyewe, kwa sababu unapokuwa na mimba haujui imetoka wapi. Siku hizi kuna wanawake hawezi kujua kwa mimba imetoka. Ukitembea na wanaume huyu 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 inashaingia utajua ni nani. Lakini tunataka kuangalia yule mwana pesa tu. Ule kawera mwana kwa na mimba yake unamwacha, unaenda kwa ile pesa. Kumbe yule sio mwenye mimba. Lakini leo napenda tusikie namna gani maneno ya Mungu inasema hapa. Tusome kitabu cha Luka tena mama. Luka 1:26-29. Luka 1:26 mpaka 29.
Luke chapter 1 26 29.
Mwezi wa sita,
Mwezi wa sita
malaika Gabrieli alitumwa na Mungu
malaika Gabriel alitumwa na Mungu
kwenda mpaka mji wa Galilaya,
akaenda mpaka kwenye mji ule wa Galilaya.
jina lake Nazareti,
Jina lake ni Nazareti, ni mji mfupi zaidi.
kwa mwanamwali bikira aliyekuwa
Mwanawali bikira alikuwa mdogo zaidi, alikuwa akipozwa na kijana mdogo jina lake Yusufu, kwa njia ama kwa ukoo wa Daudi, na jina lake bikira ama mtu huyo alikuwa anaitwa kwa jina ya Mariamu Selina.
ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Piga makofi ya shangwe tena. Haleluya, tuendelee.
Akaingia nyumbani kwake akasema,
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu iliyopewa neema.
salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Simama kwanza pale. Nilikuwa nakwambia huko unaenda unaingia kile matina na kwenye chu kule wewe unapiga kule kwenye kitchen, kisha na malaika anatoka kile mwangaza anatoka pale. Kwa jina la Yesu anakimbia. Anakimbia kile matina atakimbia, kwa sababu unapokuwa na nguvu za Roho Mtakatifu, unapoona kitu kitokea, mara ya kwanza utasema kwa jina la Yesu, na utakuwa na hofu, utakuwa na uoga, sio vile? Tusikie pale usana anasema pale. Tusikie, endelea pale mama, tumwambie vizuri.
Naye akafadhaika sana
Naye akafadhaika sana moyoni mwake kwa ajili ya maneno yake ya malaika, akiwaza moyoni mwake,
kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
hii salamu ni ya namna gani? Kuna mtu anasikia nyumba yangu tu ama nafasi nyingine akiniambia sasa, umebarikiwa. Uko unatembea tu pale vile unakuambia sasa, brother umebarikiwa, utakuwa na 1 million kesho. Ama wewe umebarikiwa tena kwa utapata kazi ya mzuri. Utabarikiwa namna gani? Utamwambia huyu mtu ni wa aina gani? Utaanza huyu ni mapepo huyu, hii ni jini. Lakini kama unakuwa na uwezo wa Mungu, unapiga magoti kabisa, unamwambia karibu, nimereceive mibaraka. Na leo napenda niwaambie watumishi wa Mungu, kama umereceive mibaraka ya next year, sema yes I receive it. Mwambie yes I received it. Mwambie nimekubali, nimepokea mibaraka hiyo siku ya leo. Mwambie nimepokea mibaraka hiyo. Oh, kadari umepokea mibaraka hiyo ya next year. Mpige Bwana makofi ya shangwe tena. Ndio hapa niliwaambia huyu malaika Mariamu amesema kwamba nimepokea mibaraka, lakini tena moyoni mwake alianza kusema huyu ni mtu aina gani? Ameniambia huyu ni kitu kia aina gani? Wakati alisikia pale, wakati alisikia maneno yale oh Yesu alikuwa na vitu viwili, vitu vitatu alisema. Alisema vitu vitatu. Kitu cha kwanza alisema hivi, kwa nini amekubali kuzaliwa hapa? Kwa nini Yesu amekubali kuwa kwenye mateso kama hii? Umesikia hiyo ni ya pili. Na ni kwa nini? Kuna vitu vitatu pale. Kwa nini? Yote pale anafanya ni kwa nini, kwa nini? Mariamu wakati alipata ule ujumbe alijiuliza akasema, ni kwa nini Yesu ameacha ile mali yote kwa mbinguni, ameacha ule tajiri wote mzuri, ameacha yule matukufu wa mbinguni, amekuja hapa chini ya jua. Akubali azaliwe kama vile mimi mwanadamu, akubali akule kama vile mimi, akubali atembee kama vile mimi, akubali afanye accident ndani ya njia kama mimi, akubali, amekubali vyote ili akuonyeshe kwamba yeye anakupenda na anakujali na anakuja kuokoa ndani ya shida yako. Piga makofi ya shangwe mahali ulipo tena. Oh Jesus. Twende Luka 24 44. Tusikie nasema nini. Luke 24:44. Luke chapitre 24 44. Hallelujah.
Kisha akawaambia,
Kisha akawaambia,
hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi,
hiyo ndio maneno yangu nilipokuwa nikali ngaki pamoja na nyinyi.
ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi.
Amen. Napiga makofi ya shangwe tena. Nilipenda wasomee hapa kidogo niwaambie. Yesu ndiye alikuwa kuwakumbusha wakati komala siko pale, lakini alikuwa anawaambia kwamba vyote ambao walisema zamani miaka na miaka, ishara zote alifanya vilikuwa vitimike tu ile fa Yesu afanye akufwe na azaliwe ili akufanye nini akokoe na mimi. Piga makofi ya shangwe tena. Napenda sisi tuangalie. Wakati Mariamu alipokea ule ujumbe akafurahi, akasema hey, malaika akamwambia usifadhaike. Unajua mara kwa mara kuambia hivi aseme Nikifanya business fulani, nikimwambia Imani, na mimi nishakuwa hiyo business, Imani atanitrust, right? Atanikubali kwa sababu niko wa ndugu, sio vile? Ama Imani akifanya kitu nikamwambia Imani, Imani ananiambia Tresor nifanye hivi, nitamkubali, right? Kwa sababu ni mdogo yangu kwanza, ama ni mtu ambaye tuko pamoja, sio vile? Ama mke wangu akiniambia sema nilifanya hivi, hivi na hivi, nitamtrust kwa sababu ni mke wangu ama ni mama yangu ama ni baba yangu. Lakini sasa huyu nani wa malaika wakati alimwambia Mariamu hii kwa ajili ya ujumbe, akamwambia kwamba utapata mimba, hiyo ishara Mariamu alikubali, lakini alikuwa ngine mashaka ndani yake. Hiyo mashaka ambayo alikuwa nayo ni nini? Anasema kwani huyu mtu kwa wanawake wote anachagua tu mimi. Na huyu Yesu ambaye atakuzaliwa hapa ni mtu wa aina gani? Lakini wakati alimwambia hivi, tazama hata ndugu yako Elizabeth mwezi huu ni mwezi wa 6 kwake, ambaye alikuwa ni tasa na amechukua mimba na atamzaa mtoto mwanaume, naye atamuita jina lake ni Yohana, ambaye atakuwa ni mfunguzi wa milango wa mtoto wako ambaye atazaa wewe. Kuna wengine familia ambao atakuzaa mtoto na wewe mtoto atakuwa ni mibaraka mtu mwingine. Mpige Bwana makofi ya shangwe tena. Wakati amesikia vile amefurahi, akafurahi, akasema kuanzia sasa hivi nikubali kwamba wewe unaniambia ukweli, nitaenda kujionea mwenyewe. Nilimtembelea huyo mshangazi wangu. Akaenda kuonana na Elizabeth. Tuangalie namna gani Elizabeth alipomuona tu, ni ishara gani ambayo Mungu alionyesha ndani yake between Mariamu na Elizabeth. Piga makofi ya shangwe tena. Napenda nikuambia kwamba unapofanya kazi ya Mungu vizuri, Mungu anaonyesha maishara fulani ambayo mwingine mwanadamu hawezi kuona between yako wewe na Mungu. Piga makofi ya shangwe tena. Tusomee kitabu cha huyo huyo, kitabu kizuri. Haleluya. Tusomee hiyo hiyo Luka 1:41-42.
Ikawa Elizabeth aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu,
Ikawa Elizabeth aliposikia Imani alisheki mkono,
kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake.
mtoto akaruka ndani ya tumbo lake.
Elizabeth akajazwa Roho Mtakatifu,
Elizabeth akajazwa Roho Mtakatifu na akapaza sauti akisema, abarikiwe wewe katika wanawake wote wa dunia nzima, na uzao wa tumbo wako amebarikiwa.
akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Piga makofi ya shangwe tena. Jesus, Yesu umebarikiwa, kila mtu amebarikiwa na wapatia blessing. Next year itakuwa ni blessing year, itakuwa ni mwaka mibaraka wa kila mtu hapa. Piga makofi ya shangwe tena. Eti alipoenda kumuona tu Mariamu, kumsalimia tu. Unajua watu ambao wanapendana ama watu wazuri wanasalimiana, sio tena ya kushekeni. Unaenda sema oh, unapiga yambi eh? Yuko na yambi. Tunaangalia yuko na mimba ya miezi 6. Na yeye Mariamu ashapata kizazi zamani, washamwambia na malaika. Pale pale kupiga hivi yambi, Elizabeth akapita na jazwa na Roho Mtakatifu. Hiyo ni ishara nyingine. Kama ulikuwa bado hujajua, hujakuwa na utukufu wa Mungu ama hujapata maishara, kuna ishara ambazo zinapita kwa njia mbalimbali ambazo mwanadamu hawezi kujua. Lakini Mungu anapenda kuonyesha kwamba ni mimi Mungu aliye hapa, ni mimi Mungu ambaye niko, nimekutuma kwenu. Hiyo ni ishara nyingine wakati ambayo Musa alienda kuokoa wana wa Israel kwenda kwa Farao, akamwambia nenda mwambie Farao anitolee wana wangu awapeleke, napenda wana wangu waende kunitumikia, napenda wana wangu washangaika siku ya leo hapa, napenda watowe. Lakini Musa akamwambia wataniamini namna gani? Na nitawaambia nani ananituma. Akamwambia mwambie hivi, mimi ambaye niko nimemtuma kwenu, na ni ishara yangu ni hivi na hivi na hivi. Akawaambia kila njia ili wamwamini. Lakini mwanadamu siku ya leo tunashinda kuamini ishara za Mungu. Tunapenda paka miracle, pasa akuhubirie, akuombee na akupatie pesa, ndio sasa nimepata mabaraka na maishara imefanyika ndani ya kanisa. Lakini ishara inapitia njia mbalimbali. Pa makofi ya shangwe tena mahali ulipo. Sijasikia makofi watumishi wa Mungu. Piga makofi ya shangwe tena. Napenda ishara za Mungu zikupatie mtumishi wa Mungu. Napenda ishara za Mungu ziko ndani ya maisha yako siku ya leo. Haleluya. Tunasikia kwamba alifurahi, akaanza kutabiri. Akaanza kusema umebarikiwa mwanamke mzuri. Mwanamke wangu amebarikiwa, amepata Tresor. Piga makofi ya shangwe tena. Haleluya. Haleluya. Yesu ni mwema. Napenda nikwambie ametabiri na mtoto akafurahi ndani ya tumbo. Akafurahi. Na wakati unajua kama unatembelea shangazi yako ama ndugu yako, unakuwa na furaha sana. Unafanya unapenda, unasema shangazi yangu amebarikiwa, anakuwa na nami Uko na furaha kadara anapiga keyboard, sio vile? Unakuwa na furaha, banapita hapa mbele wanaimba watu wote, kadara anapiga vizuri, watu wanafurahi. Mbona anapiga kila kitu pale. Dama Tumana anaimba, unaona ni furaha kama wote mnaimba vizuri. Lakini mwa kiborongo kila mtu ana furaha. Elizabeth alifurahi kwa sababu mtoto mwanamke amefanyikiwa, amebarikiwa na amepata ishara kubwa ndani ya dunia nzima. Katika mamilioni na mabilioni ya wanawake amechagua tu mtu mmoja. Ni neema kubwa zaidi ndani ya dunia. Haleluya. Ni neema kubwa ndani ya dunia. Kuna watu wengi wako kule mbinguni wanapenda wazaliwa kama vile ulizaliwa hapa kuja hapa chini ya jua, lakini hawajapata kile kibali wa kuja hapa chini ya jua. Lakini kama umekuja hapa ni neema ya Mungu. Mungu amekupenda mtumishi wa Mungu. Fanya kazi ya Mungu. Ni kwa nini nakatala kuja hapa? Unapokumbuka story ya zamani, wa malaika walitamani wa kuja hapa chini ya jua. Wa malaika walipenda maisha hapa chini ya jua. Hata na watu wa kuzimu wanapenda maisha hapa chini ya jua. Wanashindwa namna kuingia kupata mwili kama wako. Lakini Mungu amekupatia pumzi ya uhai, amekupatia uhai wa bure, amekupatia kila kitu cha bure. Unashindwa kumtumikia Mungu kazi yako. Unapenda ishara aina gani Mungu akufanyizie? Haleluya. Piga makofi ya shangwe tena mahali ulipo. Napenda makofi ya shangwe tena. Napenda makofi ya shangwe tena. Sijasikia makofi vizuri. Sijasikia makofi vizuri. Haleluya Yesu. Yesu ni mwema. Sasa tusikie namna gani? Wakati huyu mtumishi wa Mungu, tusikie nao ishara nyingine itokea. Tuko hapa Marekani tunaikala tu, tunakuja kusikia kwamba eti watumishi wa Mungu kila mtu arudie kwenye nchi yake, mwende kuorozesha. Piga makofi ya shangwe tena. Niko hapa Marekani miaka 15 ama miaka 20, wakuambia tena urudie Uvira unaorozeshwa, ama urudie kijiji ya hatari, hujui kwenu, haujafikaka, kuacha nyuma, kuacha nini. Nakwambia mtumishi wa Mungu itakuwa ni shida sana. Na una address yako, utafanya namna gani hivyo? Ni nakwambia ni hatari. Kila mtu arudie kwenye nchi yake ambayo alizaliwaka. Oh Yesu. Tunasikia askari August naye ameenda akitangaza injili akiwaambia watu wote, kila mtu ambaye anajua alizaliwa sehemu fulani arudie. Hiyo ni ishara nyingine ambayo imetokea. Tuangalie, inakuonyesha kwamba kabla Yesu kukuja ama azaliwa hapa chini ya jua, alipenda kila mtu arudie sehemu yake. Piga makofi ya shangwe tena. Alipenda kila mtu ajitambue makosa yake alikuwa nayo. Alipenda kwamba kila mmoja ajue kwamba Mungu ama mfalme kwa mfalme amezaliwa. Piga makofi ya shangwe tena. Na tusomee Luka 2:1-2. Luke chapter 2 1-2.
Siku zile amri ilitolewa kwa Kaisari
Siku zile amri itokewa kwa Kaisari Auguste
Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu.
ya kwamba iandikwe orodha ya watu wote wa ulimwengu. Hiyo siku hapakuwa internet, hapakuwa phone, right? Lakini sasa aliambia namna gani hiyo tangazo ilifika namna gani? Kada, do you believe that? Kadari, do you believe it? Hiyo orodha ilifika namna gani? There is no internet, no nothing. But hao watu walipata ujumbe namna gani ili waende kuorodheshwa? Tuendelee.
Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu.
Oh Jesus. Hiyo ilikuwa ni orodha ya kwanza hapo mwanzo, hapo awali ama miaka zamani, ambayo ilifanyika na watu walikuwa surprise. Watu walikuwa kwa sehemu fulani wanaambia nenda urudie katika nchi yako uorodheshe ama utie jina lako vizuri. Labda jina langu liliandika Tresor na S1, lakini zamani nikifika Marekani tena na S2. Wanaambia rudia kuliko uliendaka tena uende uandike jina lako vizuri tena. Haleluya. Nakwambia ilikuwa ni nyingine ishara kufika pale Yusufu na Mariamu wakasema tutafanya namna gani? Hapa sio kwetu. Tutakuwa namna gani? Watu wa aina gani? Wakasema turudie. Wakasema twende. Wakaenda. Lakini kiajabu kwenye walienda kwenye nchi zao, kwa hiyo walienda walikosa nafasi ya kukaa. Walikosa nyumba, walikosa mahali pa kukaa. Na Mariamu alikuwa mjamzito, alikuwa na mimba ya hatari, amekosa sehemu. Nakwambia mtumishi wa Mungu mahali ulipo, fanya kazi ya Mungu vizuri. Usikose nafasi hekaluni ya Mungu. Usikose nafasi ndani ya kanisa ya Mungu. Pigana, hujui kuimba, simama hapo mbele kupiga, anza kufurahi.
Bora unajua kupiga keyboard pale, unaweza kupiga keyboard vile vile. Unaweza kuiboronga paka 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 paka. Napendaka ndo pesa anakuwa mbebelea hata kama juu. Tia beat mzuri, hiyo sio mzuri. Ukimwambia ndo sasa sema pale ndo upige, ndo pesa sema I don't know. Lakini najua tu kuimba. Anamwambia tu najua hivyo. Kwa sababu napenda nikwambia mtumishi wa Mungu, fanya kazi ya Mungu kama vile unavyojisikia. Piga makofi ya shangwe tena. Tunasikia kwamba wamekosa nafasi. Hiyo ilikuwa ni ishara nyingine ambayo walipenda kuorozeshwa, na itimie neno la Mungu ili kila mmoja arudi sehemu ambayo ulitoka. Na ingine napenda nimalizie kwa sababu watu wanalia, lakini napenda ni ujumbe mzuri wa ishara. Ishara ni nyingi, lakini nichagua ishara ambazo zinafuatana na neno ambayo tuko nayo siku ya leo. Piga makofi ya shangwe tena. Ama nimechagua maneno mafupi ambayo itatusaidia ili tupeleke ndani ya njia ama ndani ya Christmas. Ishara nyingine ni ishara nzuri ambayo ni ya Yona. Na nitamalizia huko. Tusome kitabu cha Yona, Luka 11:29 33. Luke 11:29 33. 11:29 33.
Na makutano walipokuwa wakimkusanyikia, alianza kusema,
Na makutano walipokuwa kimfikia,
kizazi hiki ni kizazi kibaya,
eti kizazi chake ni kizazi kibaya, ama kizazi chetu ni kibaya, kinatafuta ishara.
kinatafuta ishara, wala hakitapewa ishara.
Wala kitapewa ishara. Subiri, kizazi chetu kinapenda vitu vya ishara tu. Nitoke pale yenyewe nikuteshe gari bana nitila pale. Tresor, this is your car. Hapo nafurahi kabisa. Oh, mnatoka nje sasa Tresor, you don't pay this mortgage no more. This is going to be your house forever. Hiyo ni ishara ambayo tunapenda.
Haleluya!
Piga makofi ya shangwe tena. Tunataka kujua kwamba ishara za Mungu ni ishara za ajabu. Piga makofi ya shangwe tena. Tuendelee.
Ila ishara ya Yona.
Hiyo ishara ya Yona.
Maana kama vile Yona alivyokuwa ishara kwa Wawinawi, ndivyo atakavyokuwa mwana wa Adamu kwa kizazi hiki.
Gisi Yona, ama unapenda kupata story nzuri, soma Yona 1 kuendelea mpaka chini, utapata story yote. Napenda nikwambia hapo ni Yesu alikuwa akiwaambia wanafunzi ama akiwaambia watu wengine akiwahubiria story ambazo zinakuja. Tuendelee.
Malkia wa Kusini ataondoka siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye atawahukumu kuwa na hatia, kwa sababu yeye alikuja kutoka ncha za dunia aisikie hekima ya Sulemani, na hapa pana mkubwa kuliko Sulemani.
Haleluya. Haleluya. Malizia pale pale, malizia pale pale. Haleluya. Napenda niwapatie nguvu sana mtumishi wa Mungu sikia leo. Ishara ambazo zinatendeka ama zinataka kufanyika kwa ajili ya Yesu azaliwe ni ishara nyingi zaidi. Yesu kuanzia in December, kabla ingie mwaka ambao anakuja Januari ya mwaka anakuja, kuna maishara mingi ishafanyika. Makorona ilitoka, watu wamepigwa, watu wameacha makazi, watu wametafuta makazi, wengine wana makazi mbili mbili, tatu tatu, nne, wengine wameacha makazi zao, wengine wamefanya nini, wengine wamepata mapesa zimeibiwa ndani ya benki. Ni maishara mingi ilifanyika. Kuna watu wengine kadari ameenda huku na watu vitu vingine vimefanyika vya mingi mpaka ifike kwenye Yesu atafanya katika kuzaliwa. Lakini napenda nikwambie, kama ungeki mzima ni ishara ya Mungu, Mungu anakulinda. Kama ungetembea ni ujumbe wa Mungu ambao ulitabiriwa na wanabii. Na nakwambia hivi, from now on, hii mibaraka ambayo inakuja next year, napenda uipokee, usiiachilie hapa. Fanya kazi ya Mungu kwa bidii. Sikiliza si wazazi wako wanakuambia, sikiliza ujumbe wa kaka zako, sikiliza wakaka wanakuambia namna gani, wasikilize, wasikilize, wakaa pamoja nao, marafiki zako, sikiliza. Nenda kanisani, penda injili ya Bwana. Unapoangalia ishara ambazo zilifanyika ama vitu ambavyo vilitokea hapo mbele yako pale awali, ni vitu vingi, lakini leo Mungu anapenda ujumbe wake ubaki kwako na kwangu na mimi, ili takubariki. Kwa kumalizia tena kusoma pamoja ni kitabu ambacho mtumishi wa Mungu atupatia next year, next week, last week. Yeremia 31, 31:15 inaendana pamoja na hiyo kitabu kizuri cha Mathayo 2:16. Ni hiyo nyingine ishara ya mwisho nasema kwamba eti tusome tu Mathayo 2:16 tumalizie pale. Tumalizie hapo. Inafuatana na hiyo Yeremia ambayo alitabiri mwanzo kule zamani na ikakuja hapa kabla Yesu kuzaliwa. Vinafuatana vitabu viwili. Tusomee Mathayo 2:16 hadi 18.
Ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa,
Luka 17, Luka 17 ndio watu tunapata hapo vizuri.
ndipo lilipotimia neno
Ndipo lipotimia neno ama ishara liliponenwa na nabii Yeremia akisema, sauti ilisimika mara, Rama,
lililonenwa na nabii Yeremia akisema, sauti ilisikika Rama, Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako.
kilio na maombolezo mengi, Raheli akililia watoto wake, asikubali kufarijiwa. Piga makofi ya shangwe tena, na hapo neno ya Mungu ibaki kwenu na kwangu siku ya leo. Amena. Asante sana, Mungu awabariki. Karibu mwalimu, aendelee na programu ya matangazo. Karibu mtumishi wa Mungu. Haleluya, haleluya. Asante sana.
Haleluya, haleluya, haleluya. Umebarikiwa siku ya leo ndugu yangu? Hapana, nasikia mwaya tu. Umebarikiwa siku ya leo? Alright, alright. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu kwa neno nzuri umetupatia. Kama vile tunayotulia, hii ni kipindi kinaendelea cha mafundisho ya Christmas, kwa sababu tuko kipindi cha Christmas. Sema amena. Amena. Ya, kwa matangazo ni mafupi tu, ni kusema ya kwamba tutashiriki hapa tena wiki ijayo, unless kama kutakuwa mabadiliko yoyote ile. Amena. Vile vile katikati ya wiki tuna maombi kupitia simu kila siku ya tano saa 12 hadi saa 1. Amena. Yeah. Nafikiri njoo tuko nayo kwa siku ya leo. Kwaya tukumbuke mazoezi leo usiku tusaulike, na vile vile nafikiri ndio niko nayo kwa siku ya leo. Karibu mchungaji, funga ibada kwa maombi.
Bwana Yesu asifiwe. Nawaza kati yetu mwenyewe hakufurahi leo, basi ataenda iko tu mgomba tu. Bwana Yesu asifiwe. Mama Matumaini, niambie kitabu cha kwanza alianzia kusoma sasa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki. Na unapokuwa katika hekalu